Mambo vipi boss?
Bana fresh, tumeona umefika kwenye shughuli ya Diamond Platnumz. Tunataka tufahamu hasa ukaribu wako na Diamond upoje?
Alright, by the way, nikizungumzia Wasafi, Wasafi ni familia yangu, Wasafi ni watu wa karibu sana ambao kimsingi tumekuwa tukishirikiana kwenye nyanja tofauti tofauti za kibiashara, za kikazi pia. Kwa hiyo speaking of Platnumz, yeah, he is my brother, a good supporter kwenye mambo yangu machache ya mitindo, biashara yangu pia naoifanya, that's it.
So huwa mnazungumza vitu gani hasa kwenye masuala mazima ya kibiashara? Nataka tufahamu kwenye masuala mazima ya kuweka madeals na nini, vitu gani hasa ambavyo huwa mnahusika pamoja, kusaidiana, kushare pamoja?
Diamond ni msanii na ni kijana pia ambaye ana kiu sana mafanikio na anapenda sana kaa karibu na vijana wenzake ambao pia wana chachu au wana ile hasira, utafutaji, wahangaikaji pia. Kwa hiyo most nafikiri waga tunapeana tu, I mean, miemko, tunapeana, I mean, tunafarijiana ya kwamba yeye anatamani kusikia labda Chris sasa hivi labda umeanza biashara fulani au vipi. Kwa hiyo anapenda kusikia picha ambayo ipo kwako kwenye akili yako ni kitu gani, pengine anaweza kukusaidia kimawazo, kifikra ama ya hivyo.
Okay, by the way, leo hii anafungua kampuni hii ya Wasafi Bet, masuala ya kibiashara na nini. So akiwa kama kijana mdogo tu kwenye tasnia ambayo kwa ukubwa wa tasnia amefanya kwa muda mrefu na ni mkubwa, lakini kwa umri bado ni kijana mdogo, lakini anafungua makampuni makubwa ambayo sio rahisi. Lazima mapambano makubwa zaidi. Hii inatoa tafsiri gani hasa kwa vijana wa Kitanzania na tutarajie nini pengine?
Imekalilika kwamba makampuni makubwa ambayo yanahusika na masuala ya betting ya ni makampuni ambayo ni ya watu ambao wako nje ya nchi, labda umenielewa, foreigners. Lakini kupitia ile ambayo yeye ameenda kulifanya, hili ni kubwa sana and litaenda kuwa kama chachu kwa vijana wengine kujifunza anything is possible, chochote kinawezekana chini ya jua, as long as ukajaribu kutengeneza strategy nzuri kwenye biashara, ukajaribu kuwa na maono mazuri na makubwa, hususan kwenye misingi ya uwekezaji, vinawezekana. Yeye kaja leo ku introduce rasmi Wasafi Bet Dar es Salaam Tanzania, na hii itaenda mpaka nje ya nchi pia, kwa sababu ni vitu ambavyo tumeshakuwa tukishare mara kadhaa kwa uchache, lakini mimi nilikuwa najua anatania, ila mpaka juzi nafikiri nilimtumia DM akanijibu kwamba yes, leo Ijumaa tutaenda kuzindua kile kitu ambacho nilikwambia kila siku. Anything is possible. Kwa hiyo sisi kama vijana au mimi mwenyewe kama kijana nimejifunza vingi kupitia yeye. Kuna kitu mtu anaweza akakwambia, unaweza kuona kama ni matani, lakini mwenzako anakuwa na, they say we have to focus kwenye kile kitu ambacho tunahitaji kufanya, whether ni biashara, whether ni kazi ya uandishi au mitindo au kazi labda uigizaji. When you focus, vitu vingine vinakuja as a blessing kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wasanii kufanyana figisu, pengine anapoona mtu fulani labda amefungua jambo fulani, yeye akaulizwa, bwana, hebu zungumza kidogo na wewe, kwa sababu tunatiana hamasa kama vijana na nini, lakini mtu anaweka labda dongo, umeona, kwa mfano, hichi kitu bwana hakifai bwana, hicho kitu ni dhambi, hicho kitu ni nini. Kauli kama hizo, Chris Mziwanda, una nini cha kusema?
Alright, wanadamu tumeumbwa tofauti. Wanadamu ni kama vidole vya mikono ya? Kila kidole hakiwezi kufanana na kidole kingine. Kwa hiyo mimi nafikiri ni namna tu labda nafsi na roho ya mtu ilivyo. Kama kijana mwenzako anafanya kizuri, kwa nini usimpe pongezi? Kwa nini usimpe pongezi na ikaenda kumtia hasira akafanya vitu vikubwa zaidi? So hating ipo tu, huwezi ukamfurahisha kila mtu. Na ukiona unamfurahisha kila mtu, manake kuna sehemu unakosea. So inabidi ukosolewe ili kusudi ile namna watu wanapokosoa ndo namna ambavyo wewe unaenda kuweka misingi mizuri zaidi ya kuaprovia kwamba kila kitu kinawezekana, alafu hivyo yani. Yeah, kwa hiyo mtu eti kukwambia eti bwana ufanye vizuri, you don't perform vizuri, au labda unachokifanya ni dhambi na nini, bro, hivyo ndio vinavyokujenga. Huwezi yani usijaribu hata siku moja kutetereka, kwa sababu when you are a star, ukishakuwa mtu maarufu, you are popular person, kusemwa ni kawaida. Mara ngapi anatukanwa? So many times anatukanwa. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo anaviangalia, ni Hatuwezi kupita changamoto, umeelewa? Ni vitu labda naweza kusema vinamchangamsha yeye kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya most. Ameshatukanwa sana, lakini day to day anafanya wonders, anafanya vitu vikubwa zaidi, na bado vitu vingi sana vipo. Kwa hiyo wakae tu kwa kutulia hivyo hivyo, watukane whatever, lakini the guy is doing the best. Yeah.
Chris, so far ukaribu wako na Masha ukoje bwana? Tulikutana kwa Chivitindo pale, ilikuwa patashika nguo kuchanika bwana. Hebu tuambie ukaribu wako na Masha ukoje?
Ni dada yangu, ni mfanyakazi mwenzangu, kwa sababu wote tunaigiza kwenye tamthilia moja. Tukiwa tupo Azam TV kwenye tamthilia fulani inaitwa Turufu, imeisha sasa hivi tuko kwenye project nyingine, tamthilia mpya pia inaitwa Pini. So yeah, it's just ukaribu tu wa kikazi nafikiri, mazoea kwa amekuja kwa ajili ya kazi. That's it. Ila hakuna kitu chochote. Mimi na mwanamke wangu bila shaka na mwenyewe na mume wake na alishaolewa, wote mnajua, kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivyo.
Chris, sasa hivi video tumezikimbia, sisi tunadili na matamthilia tu kwa manini basi.
Hapana, modeling to me ni career yangu. Modeling ndio imenifanya mimi niende kwenye film acting. Kwa hiyo siwezi nikaiacha. Kazi inapokuwa inatokea nafanya. Juzi nimetoka kufanya video fulani hivi, I can't say, lakini mtaiona so soon, ni mpya na msanii mkubwa pia. So chochote kinachonipa mimi kipato huwaga sikidharau. Kwa hiyo modeling ndio imenifanya mpaka producers, I mean my directors pia wa film wameweza kuniona. Kwa hiyo siwezi nikadharau, bado nafanya kazi.
Chris, tumalize na tumeona kuna filamu bwana inaingia Netflix na Januari tutaiona ya Kitanzania. Hii inaleta tafsiri gani ukiwa kama mwanatasnia na mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunakwenda kimataifa?
Binafsi nafarijika kwa sababu ishazoeleka kuona mataifa mengine yanaenda huko Netflix au vipi bwana, yanafanya vitu vikubwa zaidi kimataifa, lakini mpaka sasa hivi Tanzania, manake kama ulivyosema, sijafuatilia, sina taarifa, lakini kama umeona on January kuna movie yetu sijui inaenda Netflix, ni hatua kubwa sana, na hiyo inatupa sisi hamasa na shauku ya kuzidi kufanya juhudi zaidi, especially tunapokuwa mbele ya cameras. So God is good. Kikubwa mwelewe tu dhamana mliotupa sisi mafilm actors ni kubwa na tunaiheshimu, so tusubirini tu kwa mambo mazuri zaidi. Yeah. Thank you.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.
Unataka kupendeza na kuwa na mwonekano wa kisasa? Basi Mehli Duble ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kama vile suti na magauni yenye ubora wa hali ya juu kutoka Uturuki, Marekani na Italy, bila kusahau viatu, mikanda pamoja na mawigi original. Yes, kubwa zaidi, popote ulipo duniani unatumiwa. Wasiliana nasi kwa nambari hii ya WhatsApp alama ya kujumlisha 13312186042 au tembelea akaunti zetu za Instagram na Facebook Mehli Duble. Karibu upendeze, utambe mjini.